Tuelekee Busia ambapo wakulima wengi kutoka Magharibi mwa Kenya wanahudhuria warsha ya mafunzo ya kilimo bora huko Busia ili kuhakikisha wamepata ujuzi wa kuwekeza katika sekta hiyo. Warsha hii inanuiwa kuwasaidia wakulima kukabiliana na ukosefu wa chakula cha kutosha pamoja na kuepuka njaa kama ilivyo katika kaunti 12.
Leo tukiwa katika eneo hili la Agriculture Finance Corporation wakiwa na warsha ya kuhakikisha kwamba wakulima wanaotoka katika eneo hili wameweza kuhamasishwa na vilevile kupatiwa zile ujuzi ambazo watakuwa wanatumia katika hali ya upanzi na kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo kimeweza kuimarika.
Matarajio yangu mimi kuja mahali hapa, nimekuja kama niko fully ya kwamba baada ya mafunzo haya ninapata pesa ya kwenda kuniendelesha kwa biashara yangu.
Moja kati ya ajenda nne ambazo inakisiwa kuwa muhimu sana katika serikali ya sasa ni kwamba kila mja ambaye anaishi kwenye ndani ya mipaka ya Kenya ameweza kupata chakula cha kutosha. Lakini hili ni kinaya kulingana na taswira ambayo ipo katika maeneo mengine, hususan katika kaunti ya Baringo na kaunti ya Turkana.
Wakati umeona kwamba kuna njaa katika nchi yetu, na sisi pia ni jambo ambayo linatuhusu kabisa, tuweze kupambana na njaa, na ndio maana kama shirika ya serikali na kwa jukumu yetu ya kujenga wakulima na kuwapa mikopo, tumeonelea tutoke kwa maofisi zetu tuende chini kwa mashinani.
Leo hii washikadau wakisema wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wakulima wameweza kupata ujuzi na kuwekeza katika kilimo na kuhakikisha kwamba mazao yameweza kutoka maridhawa waweze kulisha nchi ya Kenya na wakati mwingine waweze kuuza katika nchi za nje. Vile vile iweze kukumbukwa kwamba katika eneo hili la Busia, licha ya kuwa na udongo uliojawa na rutuba, basi ripoti zimeweza kujitokeza kwamba idadi ya wale ambao wanajihusisha katika masuala ya kilimo bado ni wachache mno, na wakati mwingine kusababisha uhafifu wa chakula katika eneo hili.